Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka tuzungumzie watu aina tatu. Watu aina tatu hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawakatia tiketi ya kwenda zao motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thalathatun la yadkhuluna aljannata abadan, watu aina tatu hawatoingia peponi abadan kabisa, ikiwa watabakia katika hali hiyo na hawatutubia na makosa wanaoyafanya. Mtu wa kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alaqu liwalidayhi, mtu anayewadharau wazee wake wawili, yani babake na mamake, mtu ambaye kwamba hana heshima na wazazi wake wawili, mtu ambaye kwamba hawathamini wazazi wake wawili. Mtu kama huyu hata akafanya ibada vipi, hata akasoma Qur'ani vipi, hata akaenda haji mara ngapi, hata akatoa sadaka vipi, maadamu anawadharau wazazi wake wawili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema huyu haingii peponi abadan kabisa, akate tamaa ya kuingia peponi ikiwa ataendelea kuwadharau wazee wake wawili na wazee wake hawatokuwa radhi naye. Huyu ni mtu wa kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an hakuna kitu chochote alichokifungamanisha na yeye baada kwamba binadamu amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna chochote alichokifungamanisha nacho kama kuwatii wazee wake wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, amehukumu, ashapitisha ya kwamba asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada kwamba wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema wabil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazee wako wawili. Leo ni wangapi ambao kwamba wamewatupa wazazi wao, hawataki kujua lolote kuhusu wazazi wao. Imefikia wakati mpaka kijana mtoto ambaye mamake amemlelea kwa shida na kwa tabu, baada ya kwamba mzazi amezeeka, amefika umri hajiwezi tena, imekuwa kero kwa mtoto, ameshindwa kumlea mzazi wake, akamchukua akenda akampeleka chuda, nyumba ya wazee. Mtoto kama huyu kweli atataraji vipi kuingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yoyote ambaye kwamba anawadharau wazee wake wawili, basi ni haramu mtu kama huyo kuingia peponi. Ulama wanatuambia alwalidani kalainaini, wazee wako wawili, yani babako na mamako ni kama mfano wa macho mawili. Idha faqadta ahadahuma, utakapomkosa mmoja katika wawili katika wazazi wako, basi ni kama uliyekosa jicho moja. Vipi mtu ataweza kuishi? Atajiona hana raha, atajiona mnyonge, na hata kutizama kwake na kuona kwake ataona kwa, yani atakuwa haoni vizuri kama alivyokuwa na macho mawili. Vipi ikiwa utakosa macho yote mawili? Vipi ikiwa utakosa wazazi wako wote wawili? Wale ambao kwamba wamebahatika kuwa na wazazi wao wawili, patiliza fursa hii. Wazazi wako ndio pepo yako, shikamana nao, waheshimu wazazi wako wawili, watukuze wazazi wako wawili. Na wale ambao kwamba wazazi wao wamefariki, basi Mwenyezi Mungu awarahamu waliofariki, awatie peponi bila hisabu wala adhabu. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wadayuth. Ad-dayuth ni yule ambaye kwamba la yagharu ala ahlihi, mtu hana wivu na jamaa zake. Ad-dayuth ni mtu ambaye kwamba yarda alfahishata min ahli, anaridhia machafu yanayofanyika katika jamaa zake. Si lazima awe ni mke wako, hata mtoto wako, hata dadako, hata anti yako, hata mamako, hata yoyote yule katika familia yako ambaye kwamba anafanya machafu na wewe wajua na ukayanyamazia, usiseme kitu, basi wewe unahesabika ni dayuth. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu kama huyu la yadkhulu ljannata abadan, haingii peponi abadan. Ingia kwenye mitandao ya kijamii, ingia TikTok ukatizame wanawake wanavyojiachilia uchi, wanavyojisambaza, wanavyofanya mambo ambayo kwamba hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda kwenye Instagram, nenda kwenye Snapchat, katika kila mitandao ya kijamii utakuta kuna madada zetu, kuna mama zetu, kuna dada manti zetu, kuna kila aina ya jamii yetu wako pale ndani, na wana ndugu zao, wana wazazi wao, wana familia yao, na wamenyamaza, wameshindwa kuwakanya jambo kama lile. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ad-dayyuth la yadkhulu aljannata abadan.
Dayuth haingii peponi abadan. Nani dayuth? Dayuth ni yule ambaye kwamba anaona uchafu unaofanyika na mmoja katika familia yake na akaunyamazia, na pengine la kusikitisha zaidi, ukaona mtu ameposti katika Instagram au katika Facebook au katika WhatsApp au katika mitandao ya kijamii, ameposti picha yake na mkewe wakati wa harusi. Mke wake yuko katika hali ya kujipamba, amejiposti yeye na mkewe katika mitandao ya kijamii, hajali nani atamwangalia mke yule tena, akafurahia pengine na komenti za watu. Mtu anamkomentia mke wako, mashallah ni mzuri, mrembo, wa hakadha. Mtu dayuth kiasi gani?